Madhabahu huleta ujane. Malaika wa Mungu anamtokea Gideon, anamwambia wewe ni shujaa. Gideon anauliza, jamani, mimi ni shujaa vipi na njaa kali namna hii? Mimi ni shujaa vipi na kuna mateso namna hii? Sisi watu wa Mungu. Mwisho wake ndio alikuja kuambiwa hapa kuna mambo hapa. Halo, hapa kuna miungu, na akaambiwa lazima ayatoe ndio apatane na Mungu. Wala sio sana. Sasa kuna maagano ambayo yaliwekwa na wazazi wetu, ni lazima wewe mwenyewe ukubali kuyatoa. Na ndio maana kwa mara tu, maana watu wengi wanasema kama ilikuwa na babosi, hai wewe ije na veke baba, au kwenda veke baba. Biblia inasema nini? Na kuchallenge na kuambia kwamba baba zetu walitenda dhambi na sasa hawako, na sasa mambo ya hayo hayo yanatutesa. Hatuwezi kuteseka kama tumelipata neno la Mungu. Haleluya. Sasa mpaka nikubali ila kwa Mungu. Neno la Mungu ndio kifunguo. Neno la Mungu ndio njia. Neno la Mungu ndio uzima. Neno la Mungu ndio uponyaji. Neno la Mungu ndio nguvu. Haleluya. Bila kufundishwa neno la Mungu huwezi kupata nguvu ya Mungu. Lakini kaona ni mahala utapata maneno ya watu ya kufisha moyo kwamba hii dada ndidimika, hii haiwezekani, hii haiwezekani. Inawezekana kwa yule aamini. Haleluya. Inawezekana kwa yule anayeamini. Kama iliwezekana kwangu, hata kwako mpendo inawezekana. Haleluya. Mimi wanaeleza watu waelewe kama mahali maana anasema, maana hata wakati nani alipokuwa anaitwa na Mungu, Musa akasema ai, mimi si uzungumza. Mungu akamwambia hata nalema nyaputu, mimi ndio niliyokuumba na najua hujui kuzungumza sana, lakini ndugu yako Harun, nikizungumza na wewe zungumza na Harun, na Harun atawaambia Waisraeli na wataelewa. Kapigana na Mungu sana pale, lakini Biblia inasema nini? Maana alikuwa anaogopa kuna wazee wa miungu wataenda kummaliza. Mungu akarudi akamwambia, wala hata wale wazee walikuwa wanafuata wamekufa. Haleluya. Kwa hivyo ukiona mambo inatendeka katika kijiji chenu, usio mtu wa wasiwasi. Mungu anataka kupita, Mungu anataka kujenga madhabahu. Haleluya. Kuna mambo mengine yatatokea, watu waanze kubabaika wenyewe. Hey, oh nini? Oh nini? Mungu anapita, anahukumu miungu. Unajua Biblia watu wengi wanasomaga wanaiweka pale ng'ambo. Biblia inasema kwamba kusoma Biblia inasema Kutoka 12:10 inasema kwamba nitapita katika mji wa Misri. Sisi hatuko Misri sasa, tuko Taita. Kwa hivyo akasoma Biblia yako ya Misri, nitapita katika nchi ya Taita na nitahukumu miungu. Kwa hivyo Mungu anapopita, anapokuta miungu, kuna punishment inafanya nini? Inatolewa. Haleluya. Na ndiposa siku moja nilikuwa nazungumza na mtu mmoja, unajua kuna watu wanawekwa na maombi. Malaika akitumwa kuja kuhukumu, akikuta wadada na wandugu wanaomba, hey, baba karibia sana. Hey, mama, mbona roho. Yule malaika anaondoka. Anarudisha ripoti, haina kwa bado kilomba. Bahati akisha ashuke na akute watu hawaombi. Huyo mtu anaenda wakuno kuno papo. Sasa mwana kasi ndende ndani hata asubuhi, hai peke mwana. Wadada waenda habari. Hata siku yake imefika, ama pengine alikuwa na maivizi yake na alikuwa anaificha. Sarose kauka moto ni malobi. Tumefunga, tumefunga, tumefunga. Na anajua kabisa uko na nguru, lakini wako na toto zake kwa nyumba. Bwana sasa. Sasa Mungu hataki miungu, Mungu hataki uongo, Mungu hataki ujanja, Mungu anataka ukweli.
Haleluya! Mungu anataka ukweli. Ukitaka uwasiliane na Mungu, kaa katika ukweli. Maanake Yesu mwenyewe ni ukweli, ni kweli. Haleluya! Na Bwana atubariki sana. Wacha tuombe kwa ajili ya watu wale.